Nimewahi kuona mtu aliyetumia nguvu nyingi kutafuta mali, kisha akazipata uzeeni akajenga ghorofa, alafu akaisha kulala sebreni kwa sababu miguu yake kukosa nguvu ya kupanda ngazi. Nikajifunza wakati tunatafuta maisha tusisahau kuishi, saa hairudi nyuma. Nikaja kumwona aliendesha gari kwa spidi kali kiasi cha kuwatimulia vumbi wapita njia, kisha mbele akaenda kupata ajali iliyomuua. Aliyewanyima lifti ndio hao hao walioenda kuomboleza kwenye msiba wake. Hapa maisha kanipa darasa kuhusu kutoijua kesho yetu na tunaodhani hawana umuhimu wowote kwenye maisha yetu. Nimewahi kuona aliyebadili dini kwa ajili ya mwanamke akiachwa kwenye mfungo wa toba ya kusamehewa dhambi zetu. Nikamshuhudia aliyekopa pesa kwa ajili ya kumfurahisha mpenzi wake akiachwa siku ya marejesho. Ilivyo ajabu, yule aliyemsomesha mwanamke mpaka chuo kikuu akaachwa baada ya graduation. Jamani, hapa nilifundishwa kuhusu mapenzi kutoyawekea dhamana. Macho yangu hajashuhudia kipi mimi? Kaa ni umri huu. Yashamuona pia binadamu aliyeamini sana kwenye ndoto zake, lakini hakuwahi kuumaliza usingizi kabla hazijamtishia na kumkurupusha kitandani. Hapa nikajifunza ni kheri nijiwekee malengo makubwa na nishindwe kutimiza kuliko kuziishi ndoto ndogo kila siku. Nimewahi kumshuhudia pia mtu aliyechukiwa na mtaa mzima, wakamwombea dua mbaya, kisha kwa maajabu akifanikiwa kwa kishindo, kwa sababu Mungu atokei.